What's good, my people? This is Rick Media, your best and number one YouTube channel. Kama kawaida, kazi yetu sisi ni kuletea zile story zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. And guess what? Bwana, leo hii story kubwa ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii bana ni issue nzima ya video ambayo ameiposti mwana mitandao ya kijamii anayefahamika kwa jina la HUDDAH the Boss Chick kutoka nchini Kenya, na msanii wa muziki Bongo Flava kutoka Tanzania, si mwingine bali ni Juma JUX. Bana, wawili hawa bwana, inasemekana kwamba sasa hivi wapo sehemu fulani huko Zanzibari wakiwa wanakula raha. Hizo ni habari tu za chini chini ambazo zimepenya kupitia e-trending ya Rick Media. Kama unavyofahamu, sisi kazi yetu kusogezea zile stories zote za burudani, basi na hilo ni moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbusha tu kwamba Rick Media iko powered, sponsored na Drop Zone Technologies, wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta aina mbalimbali. So unaweza ukacheki kupitia Instagram, wanapatikana kama Drop Zone TZ. So tuendelee na story yetu bana. Kikubwa zaidi ambacho kina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo nimekujuza ni kwamba Juma JUX na HUDDAH the Boss Chick wanasemekana kwamba wawili hawa kwa sasa bwana mambo ni moto, wapo kwenye mahusiano ya chini chini. Najua unafahamu kwamba since Juma JUX achane na Vanessa Mdee akaingia kwenye mahusiano na dada mmoja hivi kutoka bara la Asia ambaye anafahamika kwa jina la Nahika, au sio? So baada ya pale nini watu tukaona kwamba juzi kati wakawa kimya, ikasemekana kwamba wameachana, lakini pia hazikupita siku nyingi sana tukamwona Juma JUX akiwa tena na mpenzi wake huyo. Sasa kikubwa zaidi ni watu wamefananisha video ambayo ameshare kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake bidada HUDDAH the Boss Chick, ambapo inaonyesha yupo Zanzibari kwenye hoteli moja hivi kubwa sana Zanzibari, inamuonesha kwamba HUDDAH yupo pale, lakini yale mazingira yanafanana na picha ambayo alikuwa ameiposti Juma JUX kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini baada ya watu kuanza kuconnect dot, Juma JUX akaona isiwe shida, akaamua kuifuta ile picha. So kitendo cha kufuta ile picha kimejenga picha kwamba ni kweli kwamba kile ambacho kinazungumzwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kwamba Juma JUX sasa hivi mambo si haba na bidada kutoka nchini Kenya HUDDAH the Boss Chick, inawezekana hili swala likawa lipo kweli kabisa. Kwa nini Juma JUX afute picha hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram? Si kawaida kwa Juma JUX kufuta picha mpaka ameiposti, it means kwamba Juma JUX mwenyewe ameipenda hiyo picha. Sasa kwa nini tena itokee kwamba JUX akaamua kufuta hiyo picha, na alivyofuta hiyo picha akapandisha picha mbili design kama vile kuwapiga watu changala macho, lakini bado watu wamemshika JUX kooni kwamba kunani kati yako na HUDDAH the Boss Chick? Wadau wa mitandao ya kijamii wanasema kwamba kwa sasa bwana Juma design kama vile ameshindwa kuvumilia mapenzi ya mbali. Unajua long distance relationship waga na changamoto zake. So pengine bwana Juma JUX kaamua kuvuta mtoto pale HUDDAH kutoka nchini Kenya. Tunafahamu kwamba HUDDAH juzi kati alisema kwamba yeye sasa hivi ameamua kutulia baada ya kufanya yote ya ujanani, ameamua kutulia na yupo tayari kabisa kumzalia mwanaume ambaye ataweza kumridhia na wakakubaliana kuwa wawili. Yupo tayari kuingia kwenye ndoa. Hicho ni moja kati ya kitu ambacho alikiandika HUDDAH the Boss Chick kupitia ukurasa wake wa Instagram. So pengine Juma JUX ndo akawa husband material wa HUDDAH the Boss Chick, sisi hatufahamu. Lakini pia unaweza ku drop comment yako hapa chini. Kapo hii ambayo inasemekana kwamba imeanza kwa sasa hivi kati ya Juma JUX na HUDDAH the Boss Chick kutoka nchini Kenya, je, wanaendana au ndo itakuwa mambo ndo yale yale kwamba one night stand alafu mwisho wa siku wanakuja wanaachana? Tunajua Juma JUX ni mtu msiri sana, aliweza kuexpose mahusiano yake na Vanessa Mdee japokuwa alikuwa anakataa kataa, mwisho wa siku akaja kuexpose wameachana muda mrefu, alikaa bila kusema popote, lakini baadaye akaja kusema. Pengine napo Juma JUX bana atakuja kuexpose mahusiano yake haya ambayo yanatajwa kwamba kwa sasa yupo kwenye mahusiano na bidada kutoka nchini Kenya. You can drop your comment, lakini pia nikusihi wewe unayefuatilia e trending na Rick Media kwa ujumla, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Usiache kutucheki huko pia. Bye bye.